Of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, mara nyingi huwa ninajiuliza
Most of the time I ask myself,
hivi hizi nyimbo huwa tunaimba tunasikilizaga au
are we really understanding the songs that we sing?
tunaimba kwa sababu wimbo ni mtamu, tunaimba tu tunafurahi, au tunatafakari yale maneno ambayo tunaimba?
Maybe we just sing for the sake of singing because the harmony, the melody is good. But do we really meditate about the song?
Sijui wewe unasemaje?
Don't know what is your answer.
Tumetoka hapa tumeimbiwa wimbo mmoja sasa hivi, wimbo umepita sasa hivi hapa.
If we meditate about the song that
Wakina mama hapo walifurahi, hawakutaka hata wakati wimbo, walitaka waendelee kuimba.
The mama just sang, the lady sang, and they were not feeling like not even to finish the song.
Sasa ndio najiuliza, walisikia nini mpaka waone ule utamu wa wimbo? Walisikia nini?
What did they feel so that they can feel the, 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 the goodness of the song?
Walihisi nini? Eh? Wakina mama mnaanza kuniambia mliona nini mpaka mnafurahi mpaka muendelee kuimba? Mlifurahi na neno gani?
What, what did you what did, what did you feel until you were like you wanted to finish the song?
Neno gani? Kwa yale maneno yote mmeimba pale, mlifurahi na neno gani?
All the songs, all the words that were in the song, what did you enjoy most?
Tumefurahia na kuokoka, dhambi zangu zimechukuliwa.
I'm glad that I'm saved and all my sins have taken away.
Na sio hiyo tu.
And it's not the only one.
Malizia. Imesema nimefurahi, nimeokoka na dhambi zangu zimekwisha, ninataka kumtumikia Mungu.
They said that I'm happy that I'm saved and all my and my sins are taken away, and now I wanted to serve Him.
Hiyo ni furaha kubwa, kwa sababu mtu anaposema nimefurahi, nimeokoka,
When somebody said that I'm happy because I'm saved, that is
dhambi zote zimekwisha
all my sins have been taken away, and I want now to work for Him.
na nataka kumtumikia Bwana, hapo ujazwa furaha hiyo.
That is a full joy.
Kwa hiyo tunaposikia nyimbo tuzidharau,
So whenever we hear the songs, we shouldn't neglect the songs,
ni injili kubwa,
because it's a big gospel.
kwa sababu kama unakumbuka kuna wimbo mmoja nasema hivi,
There is one song saying like this.
nyimbo injili na nyimbo za wokovu za Mungu itakaponyamaza huko,
When the gospel and the songs of God will be quiet here,
neno la Mungu na nyimbo za wokovu wa Mungu
and then when the songs of salvation of God,
zitakaponyamaza huko,
when it will be quiet there,
utafanya nini?
where will you be? What will you do?
Maanake wahubiri tena wote hawapo,
It means that all the preachers won't be there anymore.
nyimbo tena zena hazipo,
All the songs won't be there anymore.
utafanya nini sasa?
What will you do?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mlipo ule wimbo, kuimba ule wimbo tayari mimi nilikumbuka habari za Pasaka za Pente, no, za Pasaka iliyopita.
Through this song, I remember straight away.
Usinipoteze mama yangu.
I remember straight away the Easter that we have passed.
Ndio, nimekumbuka ujumbe wa Pasaka uliopita
I remember the message of this on the Easter,
kwamba Bwana Yesu alikufa pale msalabani
that Jesus died on the cross
kwa sababu ya kutuokoa sisi wenye dhambi.
because of saving us who are sinners.
Na wakati mlipoimba hivyo nilikumbuka Pasaka
When you sang about salvation, I remember the Easter.
Na hii wiki iliyopita
And last week,
tulikuwa na ujumbe kuhusu Pentecost
we had a message about the Pentecost.
na wimbo mkaimba.
And the song that you sang.
Unakumbuka ule wimbo?
Do you remember the song that you sang last week?
Leo tena tutauimba, kwa sababu mimi roho yangu
Today we are going to sing it again. Because my heart, in that song,
katika wimbo ule ninapouimba mimi
whenever I sing that song,
nakumbuka Matendo ya Mitume,
I remember the work of or the Act of Apostles.
ninakumbuka nguvu za Roho Mtakatifu, ninakumbuka Uwepo wa Yesu Kristo alipokufa na akafufuka na akakaa siku 40 hapa ulimwenguni
I remember the power of the Holy Spirit. I remember The presence of Jesus Christ, when he died and then rose, and he stayed on 40 days here on the world,
akijionyesha kwa mitume wake
and he showed himself of his disciples before being
kabla hajapaa, na baada ya siku 10 na
ascending, and after 10 days,
akatokea wa mitume kama yule alivyoahidi, wakajazwa na Roho Mtakatifu.
and the Holy Spirit came to them. All the disciples were filled with the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walijazwa na nguvu za Mungu,
They were filled with the power of God.
na wote hao wote walikuwa pamoja wamekaa ndani ya nyumba,
All of them, they were together in the house of God, in the presence of God.
na Roho akawa chini ya juu yao.
And the Spirit came upon them.
Roho ilijaa, ilidemu kwa kila mmoja aliyekuwa mle ndani.
The Spirit was just landed on everyone who was there present.
Hakuna mwingine alisema mimi sikupata Roho wa Mungu, hayupo.
No one said that I missed the power of the Holy Spirit.
Wote walijazwa, na ndivyo walikuwa wanasubiri,
All of them were filled. And this is how they were waiting for.
na wakapata nguvu ya kutenda kazi,
And then they got the power to preach the gospel.
kwa sababu nao walikuwa wamefungwa. Wao na wenyewe walikuwa wamefungwa mle ndani,
Were they like binded in the inside?
walikuwa wanasubiri kitu kimoja,
They were waiting something
wapate ile ahadi ya nguvu ya kutenda kazi ya Mungu.
to get the promise of the power of the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tutaenda kuimba leo, sitakuwa mrefu sana, lakini nitakuwa na maneno ambayo yanakumbusha tufanye sio tuwe warefu, kwa sababu tutaanza injili yetu kwenye nyimbo zetu za wokovu.
Today I won't be very long, but I want us to sing.
Bwana asifiwe.
Our gospel, our preaching today, we started from the song
Chukueni wokovu zenu, mfungue namba 294. Nakumbuka ndio wimbo ulipo 294, 294, 90 na vitabu vya nyimbo za wokovu na mimi.
294 in the book of salvation, in the book of song.
Na nahitaji siku ya leo ndugu yangu,
And I'm just asking you, I urge you, my brother, my sister,
msikilize vizuri huu wimbo,
to follow properly this song.
kwa sababu ninaweza nikauliza mtu, wewe umesikia nini kwa huu wimbo?
Because afterward I can ask you, what did you hear from this song?
Kwa sababu sisi tunaimba kufurahia wimbo tu, kufurahia wimbo, hapana.
Not only to enjoy the song, but the melody of the song.
Utakaposikia wimbo huu,
When we are singing this song, please,
tayari ujumbe wa siku ya leo utakuwa umepata juu ya Pentekoste,
straight away the message of today will be already out.
kwa sababu Pentekoste bado inaendelea.
Because our journey is still keeping going on.
Amen.
Amen.
Tuimbe sasa.
Let us sing.
Wakina mama mpo? Mupo kabisa. Tuimbe. Tuimbe kabisa. Utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako Asifiwe sana.
Amen.
Huu wimbo umeisikiaje?
How did you hear this song?
Mmesikia huu wimbo unasema nini? Maneno ya Pentecost.
It's talking about the word on Pentecost, related to Pentecost.
Kuna mmoja anaweza kusema hata yeye alisikia tu mmoja tu, mama au baba aseme amesikiaje? Neno gani linamkumbusha huu wimbo?
If somebody can just tell us what did you feel, what did you hear, what is reminding this song?
Mtunzi wa wimbo huu
The one who wrote the song,
alitaka kusema nini katika wimbo huu?
what did he want to say in this song?
Wakina mama,
Mamas, ladies,
alitaka kusema nini katika huu wimbo?
what did he wanted to say in this song?
Wakina mama mpo?
Mama,
Simesema mtaimba nitauliza.
I said that before we sang, I said that I'm going to ask the question.
Eh?
What do you feel? What do you hear from this song?
Kwa sababu ndio mahubiri ya leo, ndio ujumbe wa leo.
Because what is in this song is the message of today.
Hakuna maana kusoma Biblia, nitasoma lakini ujumbe tayari umeshapita. Bwana wetu asifiwe.
Amen. I'm going to read the Bible, but the message have already come in this song.
Hakuna?
No one?
Hakuna huu wimbo si tumeimba sasa hivi.
We sang this song. Did you understand anything in this song?
Niwakumbuke mmoja ujumbe niwaambie kidogo.
Can I tell you any message that is inside this song?
Hiyo kuwa mwisho amesemaje?
The last verse, what does it say?
Anya jobyo. Kaso makatimba kidogo verse ya mwisho.
Can you sing them?
Obele.
Just wake up those who are just sleeping.
Na mwingine? E Bwana u. E Bwana utujie kama kale ulivyowabariki wa. Amen.
Father, Lord, come as you came before and the way that you bless your people.
Wimbo huu, maneno haya, mtunzi wa wimbo huu anajaribu tena kumuita Mungu atujie
This song, these words, the composer of this word sing, is trying to call upon God to come to us.
kama ulivyobariki watu wako hapo,
The way that you bless your people in the old ages.
kwa sababu wao
Because these people here,
wa mitume
the disciples of Jesus,
baada ya kupokea nguvu zile za Roho Mtakatifu.
after receiving the power of the Holy Spirit,
Ninaenda sasa kwenye mahubiri.
now I'm going to the preaching.
Ukisoma kitabu cha Matendo
If you go in the book of Acts, chapter 2,
sura ya 2 ukianza mstari wa kwanza mpaka 47 ndio mwisho pale.
from verse 1 up to 47, the last verse.
Sitasoma yote, lakini ukipata muda utakwenda kusoma nyumbani.
I won't read everything. But if you get the time, just read it.
Utaona jinsi watu wa Mungu mitume walikuwa ndani wanasubiri Roho wa Mungu.
You will see how the disciples were waiting and they were acting according to the power.
Na walipojazwa hizo nguvu za Mungu
And then when they were filled with the power of the Holy Spirit,
walisema kwa lugha mbalimbali.
they spoke in tongues.
Watu waliokuwa nje
The people were just outsiders.
walisikia kila mtu kwa lugha yake.
Everyone listened according to his language.
Bwana wetu asifiwe. Kila mtu alisikia kwa lugha yake.
Everyone listened to his language.
Petro mwanaume akatoka nje.
And Peter came out boldly.
Na mitume zote wakatoka pale nje.
And all the apostles came out.
Akawauliza, nyinyi mnasemaje?
And he asked them, what do you say?
Sisi tumelewa.
You are saying that we are drunk.
Hivi asubuhi tutakuwa tumelewa kweli?
Very early in the morning, can we be drunk?
Kwa sababu pale kulikuwa watu wengi.
Because there were so many people there.
Kulikuwa mkutano siku hiyo wa Pentekoste.
It was a big cloud, a big crowd.
Jamani, pale palikuwa sherehe zote mbili zilikuwa pale.
All the celebration events were happening.
Za mavuno zilikuwa pale.
The people were there.
Na sherehe za siku 50 zilikuwa pale.
The fifth day of harvest was also celebrated.
Kwa sababu kama ni Pentecost,
Because the meaning of Pentecost
ina maana ni siku 50.
is mean that the fifth day, the fifth day,
Na hizo siku 50 zilikutana na sherehe kutoka Pentecost, kutoka Pasaka, kutoka Pasaka mpaka kuingia Pentekoste zilifika siku 50.
it was the celebration of Pentecost. It was From Easter up to Pentecost, it came 50 days.
Na Yesu alipofufuka na kukaa duniani na mitume wakasubiri, ikaenea tena siku ile ya 50.
And Jesus, when he rose up and he stand on the world, and
Bwana asifiwe.
the apostles were waiting, it accomplished this 50 days.
Ina maana watu makabila wengi walikuwa pale.
Many people, many nations were there.
Petro akamwambia, sisi hatujalewa hata siku moja.
And Peter said, we are not drunk.
Msikie ile hadithi sasa.
Listen to this, the way.
Sasa hamjalewa ni kitu gani sasa?
Now, if you are not drunk, what is happening now?
Mbona kila mtu hapa anasikia kwa lugha yake?
Now everyone is listening in his way, in his language.
Hawa ni nini jamani hawa?
What is happening here, please?
Petro akaanza kuambia hadithi zote.
Peter. And he started telling them all the stories.
Maneno mengi aliwaambia.
So many ways that he told them.
Lakini nakumbuka ya kwamba alijaribu kuwajulisha, kuwakumbusha kwamba hizi nguvu ambazo tuko nazo
But I remember that he wanted to remind them the power that we have
ni yule mtu ambaye mliweza kumtesa nyinyi wa Israeli.
is from the person that you persecuted.
Mlimsingizia maneno ya uongo.
You even said so many things.
Mlimpiga mafimbo, mkamchoma na visu, damu yake ikadondoka kwa ajili yenu.
You beat him. Even you beat him. And his blood was shed because of you.
Mateso mengi mlimfanyia, mambo mengi ambayo mlimsema, na ndio huyu ametufanya sisi kupata zile nguvu hapa.
So many things that you did to him. He is the one who made us to have this power.
Bwana asifiwe. Na ndio maana tunanena kwa hiyo lugha, kwa yule mtu ambaye mliweza kumtesa.
That is the reason why we are speaking in this way. The one that you persecuted.
Waisraeli wote wakasikia, watu walikuwa pale
And all the Israelites who were there, they listened, they heard that message, and they were astonished.
wakashangaa, ni yule mtu ambaye tulimtesa tukamua tukamkataa, ndio huyu anawafanya nguvu, anawajaza roho kama hizi.
Is the person that we rejected, we persecuted, that have made you to be filled with this power.
Mnajua walivyosema,
You know, they said,
walivyomuuliza Petro, mnasikia walimuuliza nini?
you know, this is what they asked. You know what they asked Peter?
Mnakumbuka maandiko?
Do you remember the scripture they asked Peter?
Nimeshakwambia kusoma Matendo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka 47.
I said that we are reading from Acts chapter 2, verse 1 up to 47.
Mtakumbuka alivyosema, kuna mtu alivyosema pale akamuuliza Petro.
And there is, remember somebody asked Peter.
Basi hebu fungua kitabu chako Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari 37, 36, 36, mtasikia hizo habari jinsi walivyomuuliza Petro, alivyosema Petro na wakauliza sasa 36, 36 na sita mstari ule wa pili.
We can go to Peter chapter 2, verse 35.
Ndio mtaenda 37 mpaka kufika 47. Hapo msikie
And then we go up 37, 38. In the book of Acts, chapter 2, verse 35, 36, 37.
36. Yeah.
We read in Swahili. Biblia inasema hivi katika
Inasema nini? Msikilize.
kitabu cha Mathayo, cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 36.
Na sita. Msikilize vizuri.
Endelee.
36 unaendelea.
Inasema hivi na kuendelea huko chini.
Leo itakuja
Kwa hiyo Israeli wote na wajue jambo hili kwa uhakika kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu ambaye ni ninyi mliomsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
kwamba haleluya, simamia hapo kwanza mchungaji.
Just stop there first.
Mjue ya kwamba yule mtu ambaye mlimtesa, mlimdhihaki,
Know that the one that you persecuted,
Bwana Mungu
God Almighty,
leo amemfanya kuwa nini?
He made him to be what? Kuwa Kristo.
Bwana alifanya kuwa nini?
Kuwa Bwana na Kristo.
Kuwa Bwana na Kristo. Bwana asifiwe.
To be the Lord and the Christ.
Waliuliza.
And then they asked themselves.
Walimuuliza nini Petro sasa?
37.
Ehe. Petro.
Acts chapter 2 verse 37. The Bible says, watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao,
Yes, waliposikia maneno haya walichoma mioyo yao,
wakawauliza Petro na wale mitume wengine,
wakamuuliza Petro na kile kikundi chake,
ndugu zetu, tufanye nini?
ndugu zetu, sasa tufanye nini ili tujazwe na Roho wa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sisi ndio tulimtesa, sisi ndio tunamhangaisha, na leo amepata ule ufalme.
If we are the one who persecuted, we killed him, and now he had that power that as you have him.
Na yule Roho ndio huyo ambao mko naye.
And the power of the Spirit is the one that you have right now.
Sasa tufanye nini sasa Petro?
What shall we do now?
Alijibu nini?
And then Petro akawajibu.
Petro akawajibu,
And Peter akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo.
tubuni mkabatizwe kila mtu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndio jibu la Petro aliwaambia, tubuni,
Amen. This is the answer of Peter. Repent.
tubuni kwa jina lake Yesu Kristo.
Repent. And be baptized in the name of Jesus Christ.
Tuendelee chini tusikie anasemaje.
Kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu.
Ili mpate kusamehe dhambi zenu.
So that you can be forgiven your sins.
Kwa hiyo ndio njia yote ya kupata Roho Mtakatifu,
This is the way to get the Holy Spirit.
kujazwa na Roho wa Mungu, kutenda kazi ya Mungu, ni lazima kutubu dhambi.
To be filled with the Holy Spirit. To do the work of God. We have to repent.
Tubu dhambi.
Repent. Your sin.
Unajua maana ya kutubu
You know how to repent?
ni kukiri yale makosa ambayo unajua yanaenda kuzuia.
To acknowledge all the wrongdoing and that can hinder you.
Achana vyote tu, yale matendo yote mabaya, achana nayo tu.
Just to leave aside all the bad doing.
Achana na matendo mabaya.
To leave aside all the wrongdoing.
Achana na kiburi, achana na wivu.
Just to take aside all the arrogancy, all the jealousy.
Achana kusemesemea watu wengine uongo, kubebesha mizigo ambayo hawana.
To even put some burdens to other people that they don't have those burdens.
Tabia zote kama hunazo hizo,
All this behavior, if you do have them,
huwezi kujazwa na nguvu za Mungu.
you can't be filled with the Holy Spirit.
Roho wa Mungu hauwezi kumpata.
You can't be filled with the Holy Spirit.
Ni lazima utubu ili ujaze na Roho wa Mungu, ili utende kazi ya Mungu, ili maishara yaonekane ndani mwako, ili wagonjwa uwaponye, ili uamshe waliosinzia,
You have to repent so that you can be filled with the Holy Spirit. So that you can do the work of God. So that the miracle can be seen in you. So that the sickness can be healed. So that you can also wake up those who are sleeping, those who are tired.
waliochoka kwa safarini. Watu wamechoka,
Many people are tired.
watu wameingia makanisani, watu wamechoka, hawajui la kufanya, lakini waambie watubu,
People are going to the church. They are tired. They don't know what they are doing. Just to tell them to repent.
ili Roho wa Mungu afanye kazi ndani ya maisha yao.
So that the Spirit of God can do the work in their life.
Ambia watu watoke katika hiki kizazi kichafu ambacho kinasumbua watu kila siku.
Tell people to get out from this generation that is a stubborn generation.
Endelea kusoma hapo mchungaji, wasikie. Teremka.
Ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro akawaambia, nyinyi
And Peter told them that
mkitubu tu dhambi zenu zote,
if you repent all your sins,
na nyinyi pia mtajazwa Roho wa Mungu.
you also will be filled with the Holy Spirit.
Kwa sababu Roho wa Mungu, ukiendelea kusoma anasema Roho wa Mungu ni kwa ajili ya wale ambao wanamwamini Mungu.
Because the Spirit of God, because the Spirit of God is for those who are believing, who believe in God.
Bwana asifiwe. Ukimwamini Mungu, ukijitoa katika kizazi cha laana,
If you believe in God, if you get out from the generation or the cursed generation,
Roho wa Mungu atakuwa juu yako
the Spirit of God will be upon you.
na utapata hizo nguvu. Roho ambao unasema kwamba Mungu Bwana utujie kama vile kale
This is why in the song he's saying that, Father, come as you came in the old age, the way that you bless your people, so that the sick people Him.
ulivyowabariki watu wako, ili wagonjwa wapone, Waliochoka wapone.
So that those who are tired can get strength.
Sasa unapoita kwamba Mungu akujie kama wale watu wa pale zamani,
Now, when you are calling God to come as the people in the old age, old ancient ages,
unapoambia uko ndani ya kanisa, uko ndani ya kanisa unachoka, unasubiri Roho wa Mungu,
and you are in the church, you are waiting, you are tired waiting for the Spirit of God.
uko nataka uombee wagonjwa wapone,
You want to pray for the sick people to be healed.
na wewe hujatubu,
And you haven't repented yet.
utaponywa?
Will you get healing?
Utaponya watu?
Will you help people? You will pray for people?
Utajifungia ndani,
You will just lock yourself inside?
utafunga sana, utaomba sana,
You will even fast too much? You will pray a lot?
lakini huo Roho wa Mungu wa uponyaji
But the Spirit of God of healing,
huwezi kupata.
you won't get it.
Petro mwenyewe anasema tubuni.
And Peter himself said, repent.
Amen.
Amen.
Ili mjazwe na Roho wa Mungu.
So that you can be filled with the Spirit of God.
Sasa wale watu baada ya kusikia huo ujumbe pale
And after listening to this message, what did they do?
walifanya nini? Endelea mchungaji.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote walio mbali na kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamwita amjie.
Amjie hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu sio kwa sababu ya mitume tu,
The promise of the Holy Spirit is not only for the disciples.
ni kwa ajili ya familia zenu
Because of your family, your children,
na watu wote watakaomjia Yesu Kristo,
and everyone who will come to Jesus Christ,
huo Roho wa Mungu atakuwa juu yao.
the Spirit of God will be upon them.
Endelea mchungaji, tusikie habari.
Petro akawa, number 40, Petro akawaonya kwa maneno mengine mengi na kuwasihi akisema, jiepusheni na kizazi hiki kilichopotoka.
Jiepusheni na kizazi kilichopotoka.
And he said that just get out from the crooked generation.
Wewe Mkristo,
Christian as you are,
marafiki zao ni wale wavuta bangi.
your friends, they are just the people who are taking the drugs.
Marafiki zako ni wale mashoga.
Your friends, the people, the gay, your friends
Marafiki zako ni wale wamejaa maneno ya kusenganyana, kusengenya kila siku.
are those who have the full of word of gossip.
Marafiki zako ni watu ambao wanasemana kila siku.
Your friends are only people who are gossiping and bullying.
Mwenzako akivaa hivi, yule dada anajifanya kwa sababu amevaa hivi.
If somebody does this, oh, now he's now taking this, he's doing his arrogant because of this.
Yule akiongea na mtu pale,
Oh, talking with somebody there.
unajua wanaongea nini?
Oh, you want to know what they are.
Au kuyasikia wanavyoongea, lakini wewe unatunga maneno wanavyoongea na wako kuna usikii.
You don't even know what they speak. But you are now creating the way that they spoke while you didn't hear, listen to what they were speaking to.
Huo Roho wa Mungu atakujia.
Do you think the Spirit of God will?
Ni tunaambia tuachane na hivyo vizazi.
We need to get out from all kind of sins.
Maandiko, ngoja sasa nikwambie, maandiko yanatuambia hivi:
The scripture says,
mtu asiyojali watu wa nyumbani kwake
this person who doesn't care about, who doesn't look after or care about his people, his family,
ni mbaya kuliko mtu ambaye hajaokoka.
he's bad, he's worse than somebody who haven't received the salvation.
Watu wa nyumbani sisi tuko hapa
As we are here as a family, the people of our house,
ambao tumejazwa katika hii nyumba, katika hii community yetu ya Kingdom,
we are fully in our church of kingdom, in our family of kingdom.
ndio watu wa nyumbani kwetu.
These are the people of our house.
Lakini wewe kama hujali hao,
But if you don't care about these people,
unajali watu ambao wako community nyingine,
you are just caring about the other people in the other community.
na hao wa nyumbani hawajali,
And the people in your household, you don't care about them.
kwamba wale ndio wanafanya vizuri kuliko wewe.
You are thinking those are doing better than yourself, than those who are here.
Wewe si mbaya tu,
You are bad.
wewe si una shida hata wewe mwenyewe hajaokoka,
You are worse than somebody who Saved.
kwa sababu Wale watu ambao hawajaokoka wana marafiki zao.
Because even the people who are not saved, they have their own friends.
Wana marafiki.
They have their own friends.
Mvuta sigara akikuta mwenzake anavuta sigara,
A smoker will always have a friend of another smoker.
hata hajakuomba.
Even if I hasn't asked you.
Mimi nilipita pamoja station, napita train station jana,
When I was passing to
nikakutana na mzungu mmoja pale,
train station yesterday, and I met somebody,
ananiita friend,
and he called me friend.
unaweza kupata sigara?
Can I have some cigarette?
Mimi nikasema hapana, sina sigara. Akasema oh, sorry.
I said, sorry, I don't smoke.
Unaona yaani wana marafiki wa kweli kweli wa karibu yao, wa ndugu zao.
They have their own friend close to them.
Hicho kizazi ndivyo nasema Biblia, achana na hicho kizazi kimelaaniwa.
This generation, this is what they just get out from that generation, the crooked generation.
Jali watu wa nyumbani kwako,
Care about the people in your whole house.
jali Wakristo wa Kingdom,
Care about the Christian of kingdom.
ndiyo community yako.
This is your community.
Achana na masimu ya ovyo ovyo ya huko nje, achana na hiyo.
Just forget about all what is happening outside.
Niwakumbushe neno moja.
I want to remind you something.
Mimi kwa sababu ninapotoa ujumbe kama huu
Whenever I'm giving the message like this,
ninakumbuka mambo ya zamani.
I always remember the old and the past.
Roho wa Mungu ananikumbusha kitu fulani.
The Spirit of God is reminding me something in the past.
Niliweza kuhubiri kanisa fulani,
I preached in a certain church,
nikafundisha juu ya upendo
and I spoke about love.
kwamba familia yetu ni hii ya kanisa.
Our family is this in the church.
Kwa hiyo upendo wetu tuonyeshe kwanza sisi kwa sisi.
So our love, we have to show it here among ourselves.
Huko Mkristo, upendo wako wote unaishia kwa rafiki yako Muislamu kule nje.
You're a Christian, but your love is just ending at your friend outside.
Ndio rafiki yako.
You feel like the one who is your friend.
Huwezi kupitisha wiki nzima bila kumpigia simu.
You can't even go the whole week without calling him or her.
Lakini wa Kingdom hauwezi kupigia.
But the people of kingdom, you can't even call.
Mwezi na mwezi utaisha hata kuuliza habari yako.
1 month and the 2 months and the second month.
Na wengine hatujuani hapa.
And there's others, we don't even know each other.
Umwambie niwachekeshe kwanza.
Let me just make you laugh.
Wakati mama yule alikuja huyu,
The time that Mama Miela came,
unajua mimi nilikutana naye?
you know that I met him?
Nilikutana naye kwenye kwa fundi wa magari kule ule Pastor Mrundi.
I met her at the mechanics, the garage, mechanics garage.
Alikuwa amepeleka gari yake.
She took her car there.
Na mimi nilikuwa pale nimepeleka gari.
And me too, also I took my car there.
Sasa mimi nilimwona mtoto mwanamke analeta gari.
And I saw somebody bringing the car.
Nikamwangalia.
And I looked at her.
Huyu mtu mwanamke ni mbona anafanana vile kama anafanana vile Mkongomani.
I said, she looks like a Congolese.
Sasa yeye na yeye
And he also,
alikuwa smart sana. Namshukuru Mungu sana.
she was smart, I think.
Kwa sababu anakuja, baba ni mimi.
And
Nikamwambia, ni wewe nani?
she came and said,
Mimi si tunaendaga kanisani kule.
and she reminded me, I'm the one at the church there we pastor.
Nikasema kanyagwa jina la Yesu.
I casted it in the name of Jesus.
Wewe ndio ulikuwa unasema, nilikuwa nasafiri baba, nimerudi na hivi nimechoka sana na hata sitatoka na kanisani.
And I said, oh, you are the one who traveled, and now you, I said, yes, I'm tired.
Unafikiria mawazo yangu nilisema nini?
You think in my mind what came in my mind?
Roho yangu ilisema vitu mingi sana.
My heart kept on.
Mimi nilijiona aibu.
I felt ashamed.
Roho yangu ilifadhaika sana.
My heart kept on really troubled.
Nikasema hii imenipata ni kitu gani?
What happened to me exactly?
Nikasema ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
This is the will of God so that I can learn.
Ikanikumbusha, kumbe tuko na watu kwenye community. Wengine hapo ndani hata majina mengine hatujuani. Niwaambie sasa.
I said even in the church, in our community, there are some other people, we don't know each other.
Sasa hakuna Ukristo kama huu.
It's how come the Christian.
Na hakuna upendo kama huu.
This is the kind of love that we must
Atusaidie sana.
Amen. May God help us.
Bwana tusaidie sana.
Amen. May God help us.
Malizia basi kusoma tusikie, tumalize ujumbe wetu mchungaji. Usome tu alafu nitakuja kusema yote nyuma.
Petro akawaambia, number 40, we are going now 41. Wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha wakabatizwa, na siku ile waliongezeka kwa watu wapatao 3,000.
3,000.
Amen.
Amen. Walipopokea ujumbe kama huu
When they receive the message as this,
kwamba ninyi ni kutubu tu,
what you need is to repent.
kujitenga na watu wabaya,
Just to be separated with the bad, bad people.
na Roho wa Mungu mtampokea.
And you will receive the Spirit of God.
Na ile ile saa ikaokolewa watu 3,000.
At the same time, 3,000 people were saved.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Na matendo ikaendelea kuwa wao kwa wao,
And the act kept on going among them.
na waamini wakazidi kuongezeka.
And the believers kept on growing.
Watu wote wa kule nje.
All the people who are there outside.
Inasema ile verse ya mwisho mchungaji inasema nini?
The last verse says, 47.
Ehe. Ehe.
Okay, we can start for 46. Siku zote kwa moyo mmoja walikutana ndani ya ukumbi wa hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, wakila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Ehe. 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 Ehe.
Kila siku Bwana akaliongeza kanisa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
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 Kumbe kanisa linaongezeka
The church can grow in number
ikiwa watu wanaona matendo yenu wa Kristo
if the people will be seeing your acts
na wanashangaa na wanavutwa na nyinyi,
and they will be amazed and they will be attracted with your actions, and the church will grow up.
na kanisa linakwenda kuongezeka. Amen.
Amen.
Na Bwana ambaye tunayemuita atujie kama vile wa mitume zake hapo zamani,
And the God that we are calling come as he came in the ancient days, he will also come.
atatujia na tutakuwa waponyaji
And we will be praying for people for healing.
na tutaokoa watu,
And the people will be saved.
na upendo wetu utashangaa watu,
And our love will amaze people.
na tutavuta wengine kuja kwa Yesu.
And we will bring others to Jesus.
Amen.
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 Tuimbe verse ya mwisho basi tufunge.
Let us sing the last verse, the last,
Sawa. Paragrafu ya mwisho ya wimbo ule.
the last, and the same song.
Mwenye kitabu afungue tu. Ya mwisho ilikuwa ya tano. Ilikuwa ya tano.
Yes, 5.
Tuimbe tu, tuimbe tumalizie ujumbe wetu.
Shall we sing it so that we can finish this message?
Uamshe waliosinzia, waliochoka huko safari. Ee Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Ee Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki. Mama tumisha, simama. Oh, ee Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Tuombe.
Let us pray.
Mchungaji, paza sauti.
Baba, katika jina la Yesu,
Sauti.
wewe ni Mungu ambao umezungumza na sisi kupitia mtumishi wako Mfalme.
Sauti.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, utujie kama kale mfalme. Kale walisubiri, kale walikaa pamoja, kale walijazwa pamoja. E Bwana wa amani, mfalme wa Mtakatifu, utujie kama kale, e Mfalme. Katika haya tukiomba utakaso, Baba, utuhurumie, utusamehe. Wanadamu kama tulivyo, mara nyingine tunaenda katika njia zisizokupendeza, lakini wale wa kale walisubiri utujie, e Mfalme, ikiwa Baba mioyo yetu iko tayari kukupokea. Lisaidie kanisa lako, e Mfalme, upendo wako udumu katika kanisa, umoja wako udumu katika kanisa, matendo mema yadumu katika kanisa, ili tuweze kuona Baba, tuweze kuona nguvu zako, tuweze kuona baraka zako, tuweze kuona Baba matendo yaliyo mema, e Mfalme, ambayo itawavutia wengine Baba, katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Mungu tunayetegemea Baba. Ikiwa tunakuja hapa Baba, mhubiri akasema ya kwamba mwimbaji kama vile alivyosema ya kwamba mahubiri na nyimbo itakaponyamaza huku, utakuwa wapi rafiki? Baba, nasi tutakuwa wapi wakati maneno kama haya yanayotiririka yatakaponyamaza? Tutakuwa wapi, e Mfalme, ikiwa kwa wakati huu hatutende kama vile wewe Bwana unavyopenda, e Mfalme? Baba, tunalileta mara tena kanisa lako, tunajitia sote katika mikono yako, e Mfalme, maana tunataka utujaze kama vile ulivyojaza watu wako hapo kale, e Mfalme. Lakini hili ni wakati tunapotubu, e Mfalme, wakati tunapokiri dhambi zetu, wakati tunapoonyesha matendo ya Roho, e Mfalme, tunapoishi maisha ya utakaso, e Baba, uturehemu na kutusaidia, utujaze, utujaze kama kale, e Mfalme, tubatizwe sote na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tubatizwe na Roho Mtakatifu, ili nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu zako, e Mfalme, ziweze kuonekana Baba. Asante, maana wewe uliye mwema, hautatuachilia Baba, hautatuachilia, e Mfalme, bali utakuwa Mungu wetu daima. Baba, tazama roho ya kila mmoja jinsi anavyotamani, e Mfalme, kukukaribia wewe Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Uturehemu, e Mfalme, utusaidie Baba na kutujaza nguvu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana.